Kelele nyingi zimezuka wakati Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni akihutubia wananchi katika msiba wa aliyekuwa kada wa Chadema Ali Kibao nyumbani kwake mkoani Tanga. Zilisikika sauti zikimtaka Waziri Masauni kujiuzulu nafasi yake kutokana na matukio ya kutekwa kwa wananchi yanayoendelea hivi sasa nchini kote. Hata hivyo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliwatuliza wananchi hao na kuwaomba kumuacha Waziri Masauni kuimaliza hotuba yake ambayo alifanikiwa kuimaliza pamoja na kusoma dua kwa marehemu Kibao.
Asante, asante, asante. Sawa. Sasa ninamleta mwenyekiti Freeman Mbowe, ninamleta mwenyekiti Freeman Mbowe. Sasa.
Kabla sijazungumza, namwomba Mheshimiwa Waziri amalizie hotuba yake. Nasema na naomba tuelewane, hatuwezi kufikia mahali pa kuvunjiana heshima kwa kiwango hicho. Waziri atamaliza hotuba yake, alafu mimi nitamaliza hotuba zote. Naomba wanachadema tuheshimu kauli hiyo na tusikilize. Naomba watu wote mtulie. Mheshimiwa Waziri, tafadhali njoo malizia hotuba yako kwa utulivu, na nawaomba wakusikilize. Mimi nitahitimisha, kisha turuhusu ratiba nyingine za msiba ziweze kuendelea.
Ya serikali, kwanza kuwapa salamu za serikali kupitia kwa viongozi wetu wakuu, nikianzia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nyote mmeona jinsi ambavyo aliguswa sana na jambo hili na mliona taarifa ambayo ametoa jana na maelekezo ambayo ameyatoa hiyo jambo hili kuweza kufanyiwa uchunguzi kwa haraka ili hatimaye wahusika wote waweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, pamoja na viongozi wengine wa serikali, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Na nataka niwahakikishie kwanza, Mheshimiwa Rais amesononeshwa, amesikitishwa na ameumizwa sana sana kabisa na tukio hili, pamoja na serikali nzima tumesikitishwa sana na kusononeshwa na kuhuzunishwa, jambo ambalo kwa kweli halikupaswa kutokea, hasa katika nchi yetu ambayo kwa miaka yote tumekuwa tukijivunia ya usalama na amani katika nchi hii na mfano bora katika kulinganisha na nchi nyingine zinazotuzunguka kama duniani. Kwa hiyo jambo hili nihakikishie waombolezaji wote, hususan familia, kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika. Na nitoe wito kwa mtu yeyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yeyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi ikiweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, na hili naomba nilielekeze zaidi kwa wanafamilia. Wanafamilia, mjue serikali yenu iko pamoja na nyinyi, tumeumia pamoja. Hakuna namna hata yote unaweza kuhalalisha utoaji wa haki ya mtu katika mazingira yote, kwa sababu yote. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba na sheria. Hivyo serikali haitavumilia, haijawahi kuvumilia na haitavumilia jambo lolote linalokiuka misingi ya haki ya mtu, haki ya mtu ya kuishi, haki ya mtu ya kufanya ambalo anataka kufanya kwa mujibu wa katiba yetu inavyoeleza. Na hilo Mheshimiwa Rais amekuwa amekilisimamia toka ameingia madarakani, na nyinyi ni mashahidi. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu sisi sote ni tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, Na Mwenyezi Mungu ndio amempangia mtu kujua safari yake iko lini na ataondoka kwa sababu gani. Kwa hiyo niombe sana tuwe na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Kinachoweza kumsaidia mzazi wetu sasa hivi ni dua. Ni dua, tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie safari yake iwe nyepesi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema.